Nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa jukumu la kuja kumwakilisha kama mgeni rasmi katika shughuli hii. Shughuli hii ilikuwa ni ya kwake, lakini kwa sababu ya majukumu mengi aliyokuwa nayo akanipa fursa hii ya kuja kumwakilisha katika shughuli hii. Namshukuru sana kwa kunipa heshima hii. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa Zanzibar International Marathon kwamba sasa kwa mwaka wa tatu mfululizo wanafanya marathon hii ambayo kwetu sisi kama serikali ina faida nyingi ambazo nitazisema. Kwanza nataka tutambue sote kwamba bado sekta kuu ya uchumi hapa Zanzibar ni utalii. Asilimia 30 ya pato la taifa linatokana na sekta ya utalii. Kwa hivyo lazima tuweke kila aina ya juhudi kwenye utalii. Sasa mtaniuliza kwa nini ninazungumzia utalii kwenye marathon. Nataka ieleweke kwamba marathon hii ndani yake kuna swala zima la afya, kuna swala zima la ajira, kuna swala zima la uchumi ikiwemo utalii. Ndugu zangu, hapa Zanzibar tunategemea utalii wa aina mbili zaidi: utalii wa fukwe za bahari na utalii wa heritage, yani haya majengo ya kihistoria. Lakini tumeona wazi kwamba tukiendelea hivyo tutakuwa tuna misimu ya utalii, na msimu mkubwa au msimu high season na low season. Tunataka kuondokana na hilo, ndio maana sasa tunakuja na kile tunachoita events tourism, yaani tuwe tuna utalii wa matukio. Sasa matukio yanaweza kuwa ya aina nyingi. Nafurahi kusema tayari tuna matukio kadhaa makubwa ikiwemo Zanzibar Film Festival, International Film Festival ZIFF, ambayo inawaweka pamoja watu wanaofanya masuala ya filamu. Lakini tuna Sauti ya Busara kwa maana ya tamasha la mziki. Sasa tuna matamasha au tuseme matukio mbalimbali ya kimichezo ikiwemo hizi marathon. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuipongeza kwa dhati Zanzibar International Marathon kwa kuleta marathon hii na kwa kukubali kubadilisha muda ambao walikuwa wanafanya miaka yote kupeleka katika miezi ile ambayo sisi tunaona tukiiweka tutaondoa swala la low season. Mtakumbuka kwamba hapa Zanzibar sasa hivi tumepata ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya kiharusi kadha na magonjwa mengine kadha wa kadha. Sasa moja ya dawa ya magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ni mazoezi. Kwa hivyo tukiwa na tabia ya kufanya mazoezi tutaondoa au tutapunguza kwa kiasi kikubwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Naomba niendelee kuwasihi wananchi wote tufanye mazoezi mara zote, kila wakati. Tuwe na vikundi hivi tunavyoita jogging clubs. Kila mmoja wetu ashiriki katika mazoezi.